Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi waman tabi'ahum biihsanin ila yaumi ddini, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatujalie kukutana tena katika halaka yetu nyingine ya kipindi hiki kizuri kabisa kinachokujia cha sifa za watu wema. Ndugu zangu katika imani, tumezungumza katika kipindi kilichopita kuhusiana na siku ya Kiyama, vitisho vyake na hali ambayo watu watakuwa nayo, kwamba mtu atamuona mama yake, mtu atamuona babake, mtu atamuona binti yake, atamuona mwanaye anayempenda, mtu atamuona mpenzi wake ambaye ndiye anayemtegemea katika dunia badala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ni makosa ndugu zangu, lakini siku hiyo atatamani amtoe ili aokoke yeye. Lakini mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hakika huo ni moto, kalla innaha ladha nazaatan lishawa, kwamba huo ni moto ambao mtu anapoingizwa basi ngozi ya mwili yote inatoka ndugu zangu katika imani. Na huu ndugu zangu ni kilele cha kuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Muislamu mu'min anatakiwa afahamu hivyo kwamba anachokifanya sio sahihi, ni makosa. Hakika mafanikio ni kwa mtu ambaye mwenye kuifuata njia ya watu wema. Ndugu zangu katika imani, tuingie katika safina, katika meli za watu wema ili tuweze kufanikiwa. Ndugu zangu katika imani, tukiingia katika sifa ya pili miongoni mwa sifa za watu wema, watu wema walikuwa na sifa ya ikhlasu alibada lilwahidi alahad. Umeona sifa ya watu wema walikuwa ni wenye kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada peke yake. Bimaana anapofanya ibada anaifanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, hamshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote. Na hii ndugu yangu katika imani ndio dhirwatu dini, ndio kilele cha Uislamu ndugu yangu katika imani. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Muislamu ana imani aina tatu. Ana tauhid ar-rububiyya, ana tauhid ya kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vitendo vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile kuumba. Mwanadamu anatakiwa aamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayeumba, ndiye anayefisha, ndiye anayetoa riziki. Lakini pia kuna tauhid al-uluhiyya, kuna tauhid ya mwanadamu afanye vitendo sasa vya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, kama hautakuwa na ikhlas, basi ujue ibada zako zote zitakuwa ni sifuri. Sasa katika sifa za watu wema, kitu ambacho walikuwa wakirakizi sana, wakikipa kipaumbele sana, ni kuwa na ikhlas, kufanya ibada zote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili waweze kufanikiwa, waweze kupata manfaa ya kesho akhera ya kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunapozungumzia swala zima la ikhlas tunakusudia nini? Maanake mpaka sasa hivi labda pengine kuna mtu haelewi nini maana ya ikhlas. Labda tuzungumze tuweke wazi kauli za wanachuoni ili huenda mwanadamu akaweza kupata maana ya ikhlasi vile ambavyo inavyotakiwa. Anasema mwanachuoni mmoja anaitwa Al-Qushairi kwamba mafuhumu ya ikhlas, maana ya ikhlas ni kwamba antamala amalan, ni mwanadamu kufanya ibada, mfano swala, swaumu, kuhiji, kutoa zaka, kutoa sadaka, ni kufanya ibada. La tarju thawabak, hauhitaji malipo ya aina yoyote, illa lillahi, isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama watu watasema, hata kama watu watafanya nini, sijui mtu fulani mashallah katoa hiki, katoa hiki, lakini wewe katika nafsi yako hakuna unachotarajia kwa yoyote isipokuwa ni malipo kutoka kwa Allah jalla jalaluhu. Hadha ikhlas. Hii ndio inayoitwa ikhlas ndugu yangu katika imani. Lakini pia kuna maana nyingine ya ikhlas ambayo pia ni nzuri. Anasema maana nyingine ya ikhlasi, an la yahula bainaka wa baina Allahi khalq. Katika ibada unazozifanya asiingie kati yako wewe mja wa aina yoyote katika ibada unayoifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano katika ibada ya swala, usiswali kwa ajili ya mtu mwingine kwamba akuone umeswali au akuone unaswali vizuri, akuone una qiraa, una kisomo kizuri katika swala. Fanya ikhlasi kwamba kile unachokifanya ni kwa ajili ya kutaka malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni moja katika sifa za watu wema ndugu zangu katika imani.
Lakini katika maana nyingine au mafuhumu ya ikhlas, wanachuoni wanazungumza kwa kusema an yakuna amalak, ni kwamba ibada yako na matendo yako yawe amama nnas, mbele za watu wanaokuona, wa fil khalwa, na katika sehemu zako za siri unapofanya ibada zako za kisimamo cha usiku, sawa, ziwe ni sawa sawa. Bimaana iwe ibada yako unayoifanya wewe ndugu yangu katika imani, ibada yako unayoifanya ukiwa mbele za watu na ibada yako unayoifanya ukiwa mafichoni, ukiwa ndani kwako, chumbani kwako, basi ni sawa. Yani maana yake ni kwamba isiwe unapokuwa msikitini watu wakawa wanakuona unafanya ibada, basi wewe ndo unafanya vizuri, unaremba, unafanya mambo yako, sijui unairemba remba vizuri, hiyo hapo utakuwa umeingia katika shirki. Na unapokuwa ndani kwako sasa ibada zako unazozifanya unafanya unaripua ripua, kwa sababu hakuna mtu anayekuona, maskini ya Mungu, ni wewe na Mungu wako, basi hapo unakuwa umepoteza ikhlas. Kwa hiyo ikhlas ni kwamba unapokuwa ndani ukaswali, basi uswali kana kwamba watu wanakuangalia, na unapokuwa msikitini unaswali, basi uswali kana kwamba uko peke yako. Hadha huwa al-ikhlas. Hii ndio ikhlas ndugu yangu katika imani. Sasa watu wema walivamia sifa hii wakaishika vizuri, hawakutaka kuipoteza, kwa sababu ni moja katika sharti za kusuhi ibada. Sharti za kusuhi ibada ndugu zangu ziko tatu. Sharti ya kwanza alislam, lazima uwe Muislamu halafu ndio ibada zako zikubaliwe. Lakini sharti nyingine ya pili ni al-ikhlas, ufanye ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sharti ya tatu almutabaa, ibada yako unayoifanya iwe ni katika ibada zilizofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usijifanyie fanyie ibada tu ndugu zangu. Ibada zote ni lazima ziwe katika system, ziwe katika mfumo mmoja peke yake, mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliokuja kutufundisha, kutusomesha namna ya utekelezaji wa ibada. Ndugu zangu katika imani, kwa nini watu wema walisifika na sifa ya ikhlas katika ibada zao? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi. Sababu ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika Qur'ani kwa kusema walaqad uhiya ilaika, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika umefikishiwa wahai wewe, umeletewa wahai ewe mtume wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ila alladhina min qablik, na wale watu waliokuja na wale manabii waliokuja kabla yako wewe, mitume wote waliokuja kabla yako wewe pia waliambiwa, wakaelezwa, wakafahamishwa. La in ashrakt, kwamba laiti ikitokea ukafanya ibada ya shirki, ukamshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada zako, ukafanya ibada ili watu wakuone, watu wakuangalie, ili mwenyewe ijabu nafsi yako iona kubwa kwamba watu wanakuangalia, basi Mwenyezi Mungu anatoa ahadi kwa kutumia nunu taukid, la yahbitanna amaluka, ibada zako zote zitaporomoka, ibada zako zote zitabatilika. Kisha anasema wala takunanna min alkhasirina, na utakuwa miongoni mwa watu wenye hasara. Kisha Mungu akatoa maelekezo mazuri. Angalia, Mwenyezi Mungu akawatangazia watu ikhlas kwamba ni moja katika sababu za kufanikiwa. Fa'alana Allah subhanahu wa ta'ala anna al-ikhlas min asbab an-najah, kwamba ikhlas ni katika sababu za kuokoka. Mungu anasema balillah, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, fa'bud, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, muabudu Mwenyezi Mungu peke yake, usimshirikishe na chochote. Wakum minashakirin, na uwe ni miongoni mwa waja wenye shukurani. Allahu akbar. Ndugu yangu katika imani, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja matatizo alafu anazungumza solution, kwa sababu wenyewe wanasema to understand the problems the way to solve it. Unapofahamu matatizo ni sababu ya kuyatatua. Acha shirki, usimshirikishe, usijionyeshe, mwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Kisha akasema Allah peke yake aliyekuumba, fanya ibada kwa ajili yake. Unapofanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anatoa zawadi, utakuwa katika waja wenye shukurani. Allahu akbar. Kwa nini usiwe mja mwenye shukurani wewe? Watu wema walivyojua hivyo, basi wakaing'ang'ania sifa ya ikhlas katika matendo. Mpaka ukisoma visa vya watu wema katika matendo yao utaona ajabu, ndugu yangu, wallahi utaona maajabu.
Kuna mtu alikuwa anakaa, watu wakija kusikiliza darasa yake wawili watatu wanne, anaogopa kwamba isije ijabu nafs, kujiona kwamba yeye ndio mufti sasa. Anaamka anakimbia kujificha. Angalia ndugu yangu katika imani, ukimsoma mmoja katika watu wema waliopita, Sheikh Ibrahimu Nakhai ni katika wahadithi wakubwa, asema kana idha jalasa, huyu bwana alikuwa anapokaa fil majlis, katika kikao chake cha ilmu, anaposomesha watu, fajalasa indahu wahid, akakaa kwake yeye mtu mmoja, wajaa athani wathalith warabi, wanapokamilika watu wanne, kama anaamka na kunyanyuka, wadhahaba indahu, anaenda kujificha kwake. Wakati alipoulizwa Sheikh Ibrahimu Nakhai rahimahullah, kwa nini unafanya hivyo? Anasema naogopa watu wasije kuzungumza kwamba tumekaa inda Sheikh Ibrahimu Nakhai fawaqaa fi nafsi. Angalia, asema naogopa wasije watu kuzungumza tumekaa kwa Sheikh Ibrahimu Nakhai tukasoma sijui nini, ase bwana si mchezo jamaa, bwana ni balaa katika nahau, katika sarfa, katika nini. Na hizo ndizo dawa zilizobaki sasa hivi. Mtu haangalii kwamba kinachozungumzwa ni nini, anatoka hapo na masifa na nini, maskini ya Mungu hakufaidika hata robo chache. Sasa Ibrahim Nakhai anasema ninaogopa swala hili lisije kuingia katika moyo wangu nikapata kibri, umeona, nikapata ijab, nikawa natembea mbele za watu na dunda dunda. Na wakati sifa hizi ni katika sifa za makafiri. Kwa nini? Kitu gani kilichowapelekea kufanya hivyo? Ni kwa sababu walikuwa na sifa ya ikhlas katika matendo yao. Mwingine katika watu wema waliopita, Ibn Sirin rahimahullahu taala, ni katika wahadithi wakubwa, wanachuoni wakubwa katika elimu ya hadithi. Huyu bwana siku moja aliambiwa aswalishe. Alienda msikitini, swala imekimiwa, akaambiwa aswalishe. Alipoambiwa aswalishe akakataa, akasema mimi sitaki kuswalisha. Akasema kwa nini hutaki kuswalisha? Akasema ninaogopa kwamba nikija kuswalisha nikasoma Qur'ani, watu wakatoka misikitini wanatangaza kwamba tumeswalisha na Ibn Sirin. Aise, Ibn Sirin bwana sauti yake si mchezo shekhe. La ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, huu ni mtihani mkubwa sasa hivi. Watu wanajionyesha katika matendo yao, katika ibada zao, kitu ambacho ni tofauti na sifa za watu wema. Watu wema walikuwa na ikhlasi katika matendo yao. Watu wema walikuwa hawajionyeshi, ndugu zangu katika imani, bali kujionyesha ni moja katika sababu za kuangamia. Mwanadamu anapojionyesha akafanya ibada zake ili watu waone, akawa anasoma Qur'ani ili watu wasifu kwamba jamani, msomaji anasoma Qur'ani vizuri, akawa anafanya ibada, anafanya ibada zake ili watu waone kwamba huyu bwana ni mfanyaji ibada mzuri, aisee bwana sijui nini, na yeye mwenyewe swala lile amelipokea, basi ni moja katika sababu za maangamio. Ndugu yangu katika imani, unaposoma ilmu basi isome kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallah, isome ilmu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapotakhasus na kulliyatul hadith, unapotakhasus na kulliyatul hadith, basi takhasus na kulia yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, uwe na ikhlas, usiwe unatembea unataka kupasua ardhi kwamba hapa kote hakuna mtu ambaye ana takhasus kama ya kwangu. Unakosea ndugu yangu. Kwa haya machache tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku ikhlasi katika matendo yetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe katika watu wema. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie kuwa ni katika watu ambao wanaojiepusha na ibada za riya na kujionyesha. Wabillahi tawfiq. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.